Nendeni mkatafute kifungu mumuondoe. Hii kitu gani tunaona hapa? Leo mwezi wa ngapi? Wa 9. Hela hizi zilikuja lini? Pesa zilikuja lini? Pesa zilikuja mwezi wa 7. Leo mwezi wa 9 tunaenda wa 10. Hiki ndio kilichofanyika hapa. Sababu unazoambiwa hakuna cement. Kweli hakuna cement hapa? Mwenyekiti wa halmashauri.
Naam.
Tunakubali sababu kweli? Cement mifuko mingapi mnahitaji? Sinawauliza.
Ni 2000 na mia 2000
1170.
Mifuko 1000
170.
Kwa bweni moja, na maana kwa mabweni mawili ni 2340.
Kwa bweni moja.
na nauzia mfuko moja shilingi ngapi?
Eti manunuzi Moja shilingi ngapi?
Jumla.
19,
Ngapi?
19,500.
19,500. Bado anakuuzia bei kubwa, bado simenti haleti. Na watoto matatu tuone sawa.
Plus VAT, hiyo ni plus VAT, mheshimiwa.
Sawa, kwa siku nyingine anauza 18 plus VAT. Rasi yuko wapi? Mimi nadhani huyu tumsimamishe kazi. Ya, afisa manunuzi huyu hatusaidii. Tena angalia sheria za kazi tumtoe. Mimi ni tafuta mtu akujua kusimamia manunuzi kwenye wilaya hii, za miradi yote wilaya hii iko nyuma. Yote. Na leo tuta prove tutakwenda mradi baada ya mradi. Story inafanana. Hatukuhitaji kwenye halmashauri yetu. We don't. Naomba rasi tushughulike naye. Lakini mkurugenzi, nataka huyu mwenye simenti aondoke, kesho tupate mtu akutuletea nini? Simenti. Tumeelewana? Hii michezo mnafanya acheni. Hapa mnahangaika mpate fundi mnayemtaka nyie. Hoja sio mafundi. Alafu mnatugeuza watu wote hapa wajinga. Tuna fedha hapa tuwezi kufanya miradi. Maana yake nini? Alafu unajiona kama una mikono safi. What are you doing? Kazi yako ni nini? Una hela ya shule ya msingi nzima milioni 600, hujaanza chochote. Alafu unasema unajua mimi mikono yangu misafi. Of course ni misafi sababu haifanyi kazi. Anafanya kazi mikono inachafuka, sio? Ndio maana yake tu. Una fedha 6 billion, miradi iko hivi. Halafu huoni hata haya. Unasimama tu unasema, you know, mikono yangu ni misafi. Indeed yes, ni misafi kwa sababu hufanyi kazi, kwa hiyo haijachafuka. Nakubaliana na wewe. How on earth rais kaleta fedha, mbunge wenu amepambana ameleta fedha, halafu mnakaa nazo kwenye mabenki yenu, zinawasaidia nini hizo hela? Eti mwenyekiti wa halmashauri.
Sio sawa.
Sio sawa. Halafu tutaambiwa tatizo ni mfumo. Mfumo upi? Mfumo kwako tu. Mbona Mufindi wako anamaliza majengo? Mbona Mafinga wako anamaliza? Shida unayo wewe na wale watu wa Kilolo. Nyie kwa sababu mmeamua kuwa conspiracy ya kumfanya kumshughulikia mkurugenzi. Kwani hatujui? Si mlipeleka mabei ya ajabu. Alivyoambia tanueni mfumo tukapata bei zikashuka. Au hamjui hilo? Hamjui hilo? Sasa leo mnasemaje mimi mfumo mkono wangu msafi? Wakati tuna testimony hapa, mlichompelekea sign alivyokikataa bei zikafanyaje? Zikarudi zote chini. Maana yake nini? Ndio mko msafi wewe. Mkurugenzi, mwambie rasi akutafutie mtu manunuzi kesho. Tuna kazi ya kupata mtu wa kujenga hiyo shule ya Nyika. Tafute mafundi wa vifaa, kila kitu. Tumalize, tuanze hiyo shule. And I will prove you wrong, wewe na engineer wako. Hiyo shule tutatafuta modo ya kuisimamia, itakwisha miradi yenu yote hii haijaisha. Na tatizo mnatuambia la mawe halitokuwapo, la mchanga halitakuwapo, vitakuwapo. Kwa sababu hapa wana vijiji hawa, mimi nikipiga ngoma nikaambia leteni mawe na yanunua, wanayakusanya dakika 2. Tunakopita kote kumejaa mawe. Unasemaje kwa tatizo la mawe? Lakini mmetengeneza utaratibu, mmemtafuta mtu ndio anakusanya mawe, alafu mmemfanya mzabuni ili mgawane hizo hela. Ndio issue tu hapa. Na tugeuze sisi hatujui mambo haya, tunayajua. Oh, madini mawe ni shida, madini ujenzi ni shida. No, no, no.